Kwenye vita fasila, vita vyenye kutenganisha haki na batili. Tudilu daulatahum, vita vitakavyoangusha dola ya Wafursi. Kama mnavyojua kwamba dunia hii huko tutokako iliwahi kutawaliwa na Wafursi, yani Iran. Watuzilu mulkahum, vita vitakavyoondosha ufalme wao, utawala wao. Wataftahu at-tariqa, vita vitakavyofungua njia amama juyushi lmuslimin, mbele ya majeshi ya Waislamu. Fakataba ila ummalihi yaqul, Umar bin Khattab akawaandikia wale magavana wake wanaoongoza katika maeneo mbalimbali akisema hivi: la tad'u ahadan, la tad'u ahadan, msimwache yoyote. Lahu silah, aliye na silaha, au farasun, aliye na chombo cha usafiri. Wakati huo walikuwa wakitumia farasi, au najda, au aliye na msaada wa aina yoyote. Pia lina maana ya ushujaa, uthubutu, au ra'yun, au hata aliye na ushauri kwa sababu unaweza ukawa nacho lakini lazima kipate mtu wa kukipangia matumizi, kiende wapi, kifanye nini, vinginevyo pengine kisizae matunda. Illa intakhabtumuhu, msimwache yoyote katika hao isipokuwa mumteue, mumchague awe ni sehemu ya askari wataokwenda vitani. Thumma wajjahtumuhu ilayya, kisha mumwelekeze aje kwangu. Walajala alajala, tena agizo hili lifanyiwe kazi haraka. Watafikat jumuu almuslimin, makundi ya Waislamu yakawa tulabbi nidaa al-Faruq, yanaitika wito wa Umar ibn al-Khattab aliyekuwa maarufu kwa jina la Faruq. Watanhalu, kwa maana mwenye kutenganisha kweli na urongo. Watanhalu ala al-Madina, ikawa makundi hayo yanamiminika kuingia katika mji wa Madina. Min kulli hadabin wa sawbin, kutoka katika kila upande. Wakana fi jumlati haula, Na aliyekuwemo katika jumla ya askari hawa almujahidu ni yule mpiganaji almakfufu albasari, asiye na macho, ni mlemavu wa macho, naye ni Abdullah ibn Ummi Maktum. Faamara al-Faruq ala al-jaysh al-kabiri, Umar ibn Khattabi akamteua, amara kateua kiongozi ala aljaishi, wa kuliongoza jeshi alkabiri kubwa. Kiongozi aliyeteuliwa alikuwa ni Saad ibn Abi Waqas. Wa ausahu, kampa wasia, wa wadaahu, alafu akamwaga. Falamma balagha aljaishu alqadisiya, jeshi lilipofika kwenye mji wa Qadisiya, baraza Abdullah ibn Ummi Maktum alijitokeza Abdallah ibn Ummi Maktum labisan, akiwa amevaa diraahu, nguo yake ya chuma kwa ajili ya kuzuia silaha, mustakmilan uddatahu, akiwa kakamilisha maandalizi yake, wanadhaba nafsahu, akiwa amejitolea kajiteua na kujichagua mwenyewe, hakungoja kuteuliwa. Lihamli rayati lmuslimin, kajiteua kwa kazi ya kubeba bendera ya Waislamu. Walhifadhi alaiha, na kuilinda bendera hiyo. Au lmauti dunaha, au ikibidi hata kufa dunaha, kwa kutetea bendera hiyo isianguke. Kama mnavyojua, bendera ni utambulisho au nembo, ishara muhimu sana vitani. Na utaratibu huo mpaka leo umeendelea. Majeshini humo kuna vikosi vya bendera, kikosi maalum chenyewe kinashughulika na bendera. Wamegawa vikosi, askari wa miguu, askari wa anga, wa vifaru, wa nini, kuna askari wa bendera. Waltaka jamaan, makundi mawili yakakutana ya mushirikina na kundi la makafiri na Waislamu. Fi ayamin thalathatin qasiyatin, katika muda wa siku tatu ngumu. Abisa, kama ni mtu utasema aliyekunja uso, ikiwa ni ishara ya kwamba kilicho mbele yake kina uzito.
Wahtaraba alfariqan, makundi mawili yalipigana siku hiyo, harban, vita, lam yashhad laha tarikhu lfutuhi, havijapata kushuhudiwa vita hivyo. Lam yashhad laha, havijawahi kushuhudiwa vita hivyo, tarikhu lfutuh, na historia ya ufunguzi wa maeneo mbalimbali yakawa chini ya Uislamu. Mathila havijapata kushuhudia mfano wake. Hata njala alyawm athalith, mpaka inamalizika ile siku ya tatu, an nasrin, na kuacha ushindi muazari mkubwa, lilmuslimina, kwa Waislamu. Fadalati daulatu, ikaanguka siku hiyo dola, min a'dhami duwali, miongoni mwa dola kubwa ulimwenguni. Wazala arsh, kikaondoka kile kiti cha utawala. Ni utaratibu wa viongozi wa nchi kukaa kwenye viti maalum, si utaratibu ulioanza jana, tokea huko. Kiti chake kinakuwa tofauti na viti vya raia. Min a'raqi, katika min a'raq urushi dunia, katika viti vya kale mno miongoni mwa viti vya ulimwengu. Warufiat rayatu tauhid, bendera tauhidi ikanyanyuliwa, fi ardhi alwathaniya, kwenye ardhi iliyojaa ushirikina. Wakana thamana hadha an-nasr, kila mafanikio yana gharama zake na kila ushindi una gharama zake. Ikawa thamana hadha an-nasri, gharama ya ushindi huu, almubini, wa wazi, miatu shuhada, ni mamia ya askari waliokufa mashahidi. Wakana baina haulai shuhada, na aliyekuwa kati ya mashahidi hawa ni Abdullahi ibn Ummi Maktum. Faqad wujida sari'an, kwani alikutwa akiwa amekwisha kufa, mudarajan bidimaihi, akiwa ametapakaa damu zake. Wa huwa yuaniqu rayat almuslimin, huku akiwa kaikumbatia bendera ya Waislamu.
Wazala arshu min a'raqi urushi dunya,
Yani katika viti vya kale haraka
wazala arshu
kikaondoka kiti cha utawala,
wadallat dawlatu min a'zami duwali.
ikaanguka dola au serikali katika dola kubwa,
Hapa mudarrijan bidimai.
akiwa ametapakaa damu yake.
Akiwa ameikumbatia bendera ya Waislamu na kuiachia.
Watafiqat jumuu lmuslimina
Yakawa makundi ya Waislamu
tulabbi nidaa alfaruqi.
yanaitika mwito wa Umar bin Khattab kwenda kuungana na jeshi.
Kwa hiyo hapa alipiga mnada ni Sayyidina Umar eh?
Kwa leo ni kama kusema si mnada ule wa kukaa nyinyi kusimama pale na spika au jamani, anaiagiza kurugenzi yake ya habari na uenezi itayarishe taarifa kwa ajili ya kufikisha kwa wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya, hao watekeleze maagizo haya kwamba kila anayeonekana kufaa kwenda vitani achukuliwe aunganishwe kwenye jeshi. Naam. Ndio.
عن جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنهما قال: قال كانت اليهود تقول إذا أتى الرجل.
Wa an Jabir ibn Abdullah radiyallahu ta'ala anhuma. Wana Suleiman kama anapinga kwamba si hapo,
Amekuwa
hapingi. Radiyallahu ta'ala anhuma
kumbushia tu.
qala kanat alyahud, Mayahudi walikuwa taqulu, wakisema, idha ata ar-rajulu imra'atahu, mwanamume anapokutana na mkewe, min duburiha, kupitia njia ya nyuma, kupitia nyuma yake, fi qubuliha, lakini uume ukaingia kwenye sehemu ya mbele. Kana alwaladu ahwala, mtoto atazaliwa akiwa na makengeza. Walikuwa wakisema hivyo. Hiyo itikadi na imani ya Mayahudi. Fanazalat, ikawa ndio sababu ya kuteremka aya inayosema Nisaukum harthun lakum, wake zenu ni mashamba yenu. Fatu, mnaruhusiwa kuingia kwenye mashamba yenu. Harthakum anna shi'tum, vyovyote mtakavyo, vyovyote na sio popote, vyovyote. Kwa hiyo ikaja kuondoa ilo wingu lililokuwa limetanda. Wengine wangeaminika, Wayahudi wenzetu ni watu wa kitabu, kwa hiyo wakisema kitu kinakuwa na athari yake, pengine wamechungulia mahala pameandikwa hivyo. Sisi Waarabu hatujui kusoma wala kuandika, ni umma ummiya, usiojua kusoma wala kuandika. Sasa ikashuka haya kueleza kwamba hayo ni madai tu, hayana msingi.
Ya kushuka.
Na Ali ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhuma. Kwa hiyo mtakavyo, kwa kusimama, kwa kukaa, kulala ubavu, mbele, nyuma, kwa sura yote vile mnaruhusiwa. Hilo limeachwa kwenu, ni hiari yenu, hakuna aina yoyote ya madhara. Shekhe, huoni kama neno anna pia linatafsiriwa kwa maana ya popote? Swali hilo kwali. Aya nasema fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin wa ambataha nabatan hasanan, mpaka anna laki hadha. Ajibuje Mariam?
Huwa min indi
Ehe, Bongo ananiangusha. Ndio mwalimu wa Qur'ani. Qalat huwa min indillah inna Allaha yarzuqu man yasha bighairi. Haya, sasa pale anna laki hadha, maana yake hii imetoka wapi? Sawa na wapi? Ni vyovyote popote. Unaposema wapi, tamko wapi linahusu, inazungumzia hali au inazungumzia mahala? Sasa iweje wewe hapa useme fatu harthakum anna shitum, utupeleke kwenye tafsiri ya vyovyote na si popote, wakati tafsiri ya popote inaungwa mkono na aya nyingine. Umeelewa swali? Swali tumeelewa.
Jibu ni rahisi tu kwamba Mwenyezi Mungu ametaja shamba. Sasa kwa mwanamke toka lini kule nyuma ikawa shamba la kupanda mazao hata yakamea yakavunwa?
Tayeb.
Tamko harthakum ndilo linalotuzuia kuitumia maana hiyo ya popote na kutulazimisha kuitumia maana ya vyovyote. Ilikuwa ni hilo tu kujibu hicho ambacho kinaweza kikawatokea mtaani.
Na hoja. Na hoja ipo
Ewa.
Ya
Haya.
Mashia ana
Nafikiri Suleiman umeyashika vizuri eh? Sasa hubabiki tena.
mwanamke jitembezeni mwambie mtakapo.
Anasema An Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam law anna ahadakum, lau kwamba mmoja wenu, endapo mmoja wenu, idha arada an yati ahlahu, anapotaka kukutana ni mkewe, qala, akasema bismillah allahumma jannibna shaitana, Mungu tuepushe na shetani, wajannibi shaitana ma razaqtana, na umwepushe na shetani mtoto utakaye turuzuku. Fa innahu, basi mambo yalivyo, in yuqaddar, iwapo itakuwa imekwisha kadiriwa, bainahuma, kati ya wawili hao, waladun, kupata mtoto, lam yadhurrahu ash-shaytan, shetani hatomdhuru abadan, sio kwa muda, abadan. Kwa wakati mwingine watoto hao wanakuwa nunda, pengine chimbuko ni hilo.
anakuwa na nuru
Ingawa wazee wa zamani ilikuwa wanachokiamini ni adhana. Mtoto hakuadhiniwa nini huyu? Mbona baradhuli kiasi hiki?
na ni mwisho.
Eh?
Anampa mtu mwingine amwadhinie.
Unaona ba?
Sasa shekhe, hii dua hapa ni katika unaweza ukaisoma ule wakati ambao unataka ushaingia ndani mwenyewe chumbani kwako unataka kulala, ukasema unaisoma hii.
Wakati unataka kukutana naye, hadithi iko wazi, idha ata arada an yatia, unapotaka, unapokuwa na utashi wa kutaka kukutana naye. Sasa utashi ule inakuwa yuko jikoni bana, yeye yuko barazani.
Bimaana nilivyokusudia ni kwamba tayari muda wetu wa kulala.
Pale wakati jambo litaka kufanyika, ndio yaseme hayo.
Sasa ndo hayo yaliokuja kwamba
Swali nataka kuuliza, unaweza ukasema kwenye maandalizi.
Nasemaje? Nilikuwa namalizia.
aya, nilikuwa namalizia kwamba ndo hapo inapokuja kwamba hayo maneno yako ya mwanzo uliosema kwamba mtoto huyu nuna, maana kutokana na kwamba juzi moja tulisoma tukaulizana pale Sheikh Saidi kwamba utakumbuka hayo.
Haya, hayo Maulid Kasim sasa maneno yake anataka kuleta hayo
Sasa ndo maana yake kwamba sasa pengine nachelea, subiri Sheikh, afwan, nachelea hayo, ndo maana nikawa nauliza hii
Sasa na mimi swali langu
ya kusahau, sio?
kama sasa hivi azma ipo tayari, maandalizi maanake kama ulivyosema jana, Tayari maandalizi yashakuwepo kwamba ameshafanya aliyofanya. Kama sisi kule kwetu tunamuona mwanamke maandalizi yake mapema, hata kabla kupikiwa kwenye chai, unaona. Sasa wakati ule tayari wewe ushajua maandalizi haya ni jambo kadhaa linataka kuendelea. Kwa hiyo ngojea sasa hapa nipige dua yangu kabisa, kwa sababu nachelea. Kila mmoja na alivyo, manake alivyoumbika, watu tuko tofauti. Kuna wengine tumepata kusikia kwamba akioa akirudi apige rakaa mbili na mkewe, si ndio? Za sunna zile. Sasa wengine hatuzipigi hizo kwa sababu kutokana na ile mughafala au ndio hivyo tena.
Na nafikiri tatizo kubwa ni haya mambo hatukuyaweka kwenye maisha yetu. Mfano ni mdogo tu kwamba siku ambazo iwe kuna msiba, kuna harusi, kuna taharuki gani, siku ambazo ulisahau simu nyumbani ni siku chache sana, iwe itavyokuwa. Na siku uliyosahau wallet nyumbani ni siku chache mno. Ndio maana ikasemwa anayesinzia, anayesahau pesa na kula, huyo kasahau kweli, mengine yote ni uzembe. Ni kauli, msiniulize imeandikwa wapi, lakini ni kauli inasema. Ukiona mtu paka amesahau kula, basi huyo kasahau, na ukiona amesahau hela kasahau. Lakini mengine nakuwa ni ile kuchukulia, kulipa uzito jambo. Yaani inategemea kwenye moyo wako umelipa jambo fulani uzito kiasi gani. Umelipa uzito kwa kiasi gani? Wewe mwenyewe unajua sasa zimebaki MB 900, sasa 700, sasa zimebaki. Hata kabla hujatumia ile message na wale, unajua MB zako unazihesabu. Na ndio maana watu wanalalamika kwamba kuna. Kwa hiyo ni tujizoeze. Jizoeze kulifanya, likishakaa basi limekaa. Limekaa. Yeye atasema na wewe utasema, mambo yanakuwa mazuri. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala an Nabii sallallahu alaihi wasallam qala idha daa ar-rajulu imra'atahu, endapo mtu kamwita mkewe, ila firashihi, kuja kwenye tandiko lake. Imetajwa tandiko kwa sababu kwa kawaida watu hulala kwenye matandiko. Haina maana ya kukataa aina nyingine au utaratibu mwingine watu waliojiwekea. Iwe itavyokuwa. Faabat, mke huyo akakataa, kwa maana hana sababu ya msingi inayomzuia, akataa. Antajia, kuja kwa mumewe, kuitikia wito. Fabata ghadban, yule mume akalala akiwa amekasirika. La'anat almalaikatu, basi malaika humlani mke huyo, hata tusbiha, mpaka anaingia asubuhi, mpaka kuna kucha, kalaaniwa. Kwa hiyo haki ya mume ni kubwa, yataka iheshimiwe. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah Alipoulizwa masala ya kinyume na hilo tulilolieleza, pale inapokuwa mke kamuhitaji mumewe, maanake anayehitaji si mume tu, lakini mume yule akakataa, yameeleza kwamba anapata dhambi mume kwa kitendo hicho, kwa sababu tendo la ndoa ni miongoni mwa haki kubwa za mke zilizowajibu kutekelezwa na mumewe kulikoni hata chakula na mahitaji mengine. Mahitaji mengine yako chini ya hili lililowaunganisha, kwa sababu hukumuokota porini. Hodi, karibu, nimekuja, taratibu zikafuatwa mpaka unamuoa. Sasa kufikia vile sasa anakula, anavaa, na pengine amesomeshwa kwa gharama kubwa, kufikia diploma, shahada ya kwanza, ya pili, ni gharama hizo. Kwa hiyo anakuja kwako ili muweze kuyajenga maisha, kile ambacho asingeweza kukipata kwa mtu mwingine akipate kwako. Lakini kula, anaweza kuwa anachoma vitumbua vyake mwenyewe, wala sihitaji kukula kwako. Anaweza kuja kwako akiwa na akiba milioni 2, kachangiwa na jamaa zake tokea siku ya kwanza ya fungate, anatoa mwenyewe kwenye kibubu chake, sheria haikatazi. Sasa kilichomleta nini hapa kama wewe unaitwa alafu hutaki na huna sababu? Kwa hiyo ni makosa. Alikizidi hilo, mke anayo haki ya kufungua shauri mahakamani, kuitaka mahakama ikuite uje ujieleze una sababu gani, na ikibidi ndoa itavunjwa, akatafutia riziki nyingine. Walimuslim kana alladhi fi samai sakhitun alaiha, riwaya Muslim kwamba wale walio mbinguni aliye kwa maana ya Mwenyezi Mungu atakuwa akamkasirikia, hata yarda anha, mpaka mumewe amridhie. Wa Ibn Umar radhiyallahu ta'ala. Na hapo ziko hekima nyingi, maneno ya Mtume yana tafsiri tutayaacha hivyo kwa sababu yana mengi. Wataalamu wa biolojia wanasema kwamba ukihesabu idadi ya mara anazopitiwa mwanamume na fikra za tendo la ndoa kwa siku na idadi ya fikra kama hizo kwa mwanamke, mwanaume amezidi. Yaani mwanamke mpaka awaze na kufikiri hilo, basi mazingira yamekaa kwa uzuri mno haya, lakini vinginevyo, na ndio maana ikawa hata uwezo wa kuvumilia kwa mke ni mkubwa zaidi. Kuna waliosema miezi 6, miezi 4, kama ilivyokuja katika riwaya mbalimbali, askari walikuwa wanakwenda vitani, baada ya miezi 4 wanaambiwa warudi. Lakini mwanamume ni tofauti, kama atakuwa mume huyo hana matatizo ya kiafya ni tofauti. Huo muda tu maarufu kwa Waswahili kama 40 ya kujifungua, kwake inakuwa dharubu kubwa sana. Akisimama hawezi kusimama, anakaa kaliki, anazunguka kwenda msikitini, analala, anajimwagia, anaenda kwenye mazoezi, lakini bado kwa kweli kuna kitu kina Mkereketa kwenye nafsi yake.
Mlinde kaua huo.
Kwa hiyo kwa haya ilikuwa ni haki kabisa Mtume sallallahu alaihi wasallam kusema akiitwa mwanamke, mara kusema akiitwa mwanamume, kwa sababu hiyo ya namna tulivyoumbwa, na ndio maana ikawa jogoo moja kwa wale matetea mangapi wale wataalamu wa ufugaji wa kuku. Ni makosa kuchukua na tetea moja na jogoo mmoja. Wewe si mfugaji. Maana huyu ataanza kutaga. Akishaanza kutaga umeshamweka kwenye hali ngumu huyu bwana.
Jogoo.
Haya, tuyaache haya.
Na.
Wa Ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma an Nabii sallallahu alayhi wasallam la'ana alwasila, Mtume amemlani anayeunganisha nywele, walmustawsila, anayetaka kuunganishwa nywele kwa nywele, ama kuunganisha nywele na nyuzi au kitu kingine. Kuna waliokataa na kuna walioruhusu. Walioruhusu wameweka kipengele kuwa akiunganisha na kitu kingine kwa ajili ya urembo kisiwe na rangi ya nywele, kiwe na rangi tofauti ili kuondoa hadaa. Mwanamke wangu amependeza, anaingia na nywele za Kihindi, kumbe hana nywele, hana chochote, kaunganisha. Walwashima, na anaweka anaichora tatu, amelaaniwa. Walmustawshima, washima ni wale waliofungua saluni na vituo vya kufanya hiyo kazi. Wasila ni wale waliofungua saluni kwa ajili ya kuunganisha watu, kuunganisha hizo nywele. Walmustawshima, na huyu aliyekwenda kama mteja, aliyekwenda kupata huduma hiyo. Na uzuri zaidi ni kuyaacha, acha basi, wacha, unajitia tabu, gharama, mengine na masharti, msitie maji. Sasa na nataka kusali na hivyo, kwa kuna matatizo. An Judhama binti Wahbi radhiyallahu ta'ala anhu annaha qalat hadartu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nilihudhuria mahara alipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, fi unas, Mtume akiwa pamoja na watu, wa huwa yaqul, akisema laqad hamamtu an anha, sema niliazimia kukataza anil ghila, kumwingilia mke wakati akiwa ananyonyesha. Alghila ni mke kukutana na mumewe wakati akiwa ananyonyesha. Niliazimia kufanya hivyo. Fanadhartu fil rumi wal faris, nikaangalia kuwatazama Warumi na Wafursi. Niliangalia Warumi na Wafursi. Warumi wazungu, Wafursi ndio watu wa Iran. Faidha hum yughilun, nikakuta wao wanakutana na wake zao wakati wake zao wakiwa na wananyonyesha. Kiswahili ile sio wanahitaji wale au kwa wanahitaji Waswahili mume kukutana na mkewe wakati ananyonyesha hivyo.
Sasa hicho kinachoitwa kubemenda, mbona wanafanya eh? Fala yadhuru dhalika auladahum shay'a, na bado hilo halina madhara yoyote kwa watoto. Thumma saaluhu anil azli, kisha walimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu hukumu ya kumwaga maji ya uzazi nje ya uchi wa mwanamke. Mtu amekutana na mkewe wakati wa kutoa zile mbegu za uzazi akachomoa dhakari yake na kumwaga nje. Hili nalo Mtume vipi? Faqala Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, dhalika alwa'dul khafiyu, huko ni kuzika mtoto akiwa hai, lakini uzikaji huo si wa wazi. Alkhafiyu. Na ajabu ya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yanasemwa wakati huo, na ukizungumza na madaktari wataalamu watakwambia kwamba hakuna madhara na wala hakuna uhusiano, isipokuwa tu mama anatakiwa apate chakula bora basi. Akipata chakula bora ananyonyesha huku anakutana na mumewe, wala hakuna neno. Na kama ananyonyesha ipasavyo, wataalamu wanatuambia uwezekano wa kubeba ujauzito ni mdogo, lakini asiwe ananyonyesha kwa kuibia ibia. Maana hawa wake wa siku hizi urembo anautaka, mtoto anamtaka, anasema sijui kinyonyesha sana maziwa
Shuka.
ya nani Akawa hakuhofia hilo, anamnyonyesha mtoto inavyotakiwa, anamnyonyesha mpaka anashiba, na haacha akalia mpaka majirani akamwambia mnyonyeshe mtoto. Sio huyo.
Hmm? Kwa hiyo dhalika alwaladu alkhafiyu.
Huko ni kuzika kiumbe aliye hai, lakini hakuko wazi. Maana yake ni karaha. Maana maneno hayo ni karaha, lakini inakubalika kama kutoka kuna dharura hiyo, sawa, badala ya kutumia njia nyingine ambazo zinaweza kumletea madhara.
Sawa.
Pamoja na kwamba wengi huwa wanaanguka, hawafanikiwi.
Naanguka vipi?
Yaani wanashindwa lile zoezi lenyewe linawashinda.
Na kumwagia nje. Lakini ustadhi, na wengine wengi tunasema ni karaha.
Na
Sasa wengi wakumwagia ndani wanabemenda.
ndio hiyo tuliyoisema kwamba hakuna kubemenda, ni urongo. Hakuna mtaalamu wa afya anayesema hivyo. Wataalamu acha hawa vichochoroni. Huyu mtoto, huyu mama kakosa lishe tu basi.
Sasa mimi nataka mtoto ninyonyeshe miaka 2 kamili.
Anakukataza nyonyesha, afu tunamuingilia mkeo.
Nikimwingilia anabeba ngoma.
Hanyonyeshi pasavyo huyo.
Ushaelewa?
Hanyonyeshi pasavyo itakiwavyo.
Na hapati kula nzuri, sio? Vitu viwili, sio? Mtoto hanyonyeshi ipasavyo na mama yake, na mama yake pia hapati lishe bora.
Sasa mzigo akatupiwa, walawama akatupiwa kitu kingine kisichohusika.
Haya maneno ya mtaani.
Wa an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu anna rajulan qala ya Rasulullah inna li jariyatan, Mtume mimi nina mjakazi, wa ana a'zilu anha, mimi namwaga nje, wa ana akrahu an tahmila, sipendi abebe ujauzito, wa ana, na mimi wapo unaponiona, uridu ma yuridu rijal, ninataka litakalo na wanamume, kwamba siwezi kukaa naye hivi hivi. Wa inal yahuda tuhadith, Mayahudi wanasema anna al-azla al-maw'udatu sughra, kwamba eti kumwagia nje huko ni kuzika mtoto akiwa hai, lakini uzikaji mdogo, si ule uzikaji wa watu kusikia kwamba mahala fulani kuna msiba. Mtume akasema kadhabat, wameongopa hao. Law arada Allahu an yakhluqahu, Mungu kama angetaka kumuumba huyo mtoto, mastata'ta, usingeweza, antasrifahu, kumwaga hayo maji yako nje. Ungeyamwaga nje na bado mkeo angebeba ujauzito. Sasa kabebaje? Maana yake wakati wewe unachomoa hiyo dhakari, kwa sababu sperms ziko millions of sperms, sio mbili au tatu. Kwa hiyo kitone kidogo mnaweza kuwa mna sperms nyingi. Sasa wakati wewe unatoa tayari ulikwisha yaacha mle maji. Sasa Mungu angetaka usingeweza. Na kweli wako wanawake wacha hili la kubeba ujauzito, kisha kabeba ujauzito, kaona hapa mambo yameharibika, pengine yuko shule au sababu hii au ile, kaenda hospitali, wamefanya kila walivyofanya, mimba haikutoka, chokonoa, ingiza, mwisho wanataka kumuua. Basi hii haiwezekani, mtoto anakuwa mpaka azaliwa.
Mbona kama hii hadithi inapingana na jamii?
Na ni swali zuri, hadithi zote ni sahihi. Sasa katika kuzitumia kwa pamoja, wanawazuoni ndio wakasema nafasi ya tendo hilo wakalipa hukumu ya ukaraha. Wakalipa hukumu ya ukaraha. Sasa mbona Mtume mwenyewe asema dhalika alwa'dul khafi, alafu huko anasema Mayahudi wameongopa? Jibu ni kwamba walichoongopa Mayahudi ni kule kusema kwamba mtu akitoa dhakari yake maji yakamwaga nje, haiwezekani asilani kubeba ujauzito. Ile asilani ndio Mtume anasema huo ni urongo, kwa sababu hapo maana yake unasema Mungu uwezo wake una mipaka, jambo ambalo si kweli. Kama aliweza kumuumba Isa kutoka kwa Mariamu bila hayo maji yenyewe, Sasa itakuwa huu mchezo wa kuchomoa, si unacheleweshwa kidogo tu, yanatoka yale yanayotakiwa kuumba mtoto, alafu ukichomoa hayo mengine utakuwa umejipa moyo na imani kwamba mbinu yako imekamilika, kumbe baada ya muda mambo yamegeuka.
Na shekhe, ukaraha huu ni pale tu ambapo unahisi kwamba mke wangu asije akabeba ujauzito, au labda nataka ni relax na mke wangu miaka 5 kwanza asizae. Ukaraha huu na
Hapana, ni pale tu inapokuwa hivyo. Si jambo zuri kama itakuwa hakuna sababu yoyote ya msingi. Labda kwa mfano kuna tatizo la mtoto kutunga nje ya kizazi, sio anasema kuna mfuko wa kizazi kushuka, unashukaje? Unajua wataalamu. Kwa hiyo kaa kwa muda wa miaka 2 3 au 4 kabla ya kubeba ujauzito mwingine. Kwa hiyo huu ni ushauri wa kitaalamu. Sasa katika kutimiza hilo unaweza ukaishi ukafa na hiyo tai shingoni kama mnavyosema kwa huo muda wa miaka 4. Lakini baada ya udhuru ule kuondoka, basi hakuna sababu, kwa sababu Mtume ameshasema kule kwamba yeye atajifaharisha na wingi wa umma wake. Sasa wewe unaposema unataka kurelax, aende akaweke kijiti wakati hakuna sababu yoyote, itakuwa unafanya makosa. Na tulikwisha eleza hapa kwa kina, kwa kiasi fulani yale maelezo kwamba hakuna uhusiano kati ya umaskini na idadi ya watu. Hakuna uhusiano kati ya umaskini na idadi. Tukatoa mfano wa Wachina wanakwenda kwenye bilioni 1, 1.3 bilioni idadi ya watu, lakini kila mmoja anakunywa maji safi na salama na anakula. Mshasikia chakula kimepelekwa China msaada wao ndio wanatoa mchele kule kutuletea huko. Sisi ambao kijijini nyumba moja iko hapa, nyingine ile kule, mpaka tumwe mtoto apande baskeli akimbie kwa muda wa dakika 5 10, ndio dakika 2 3 ndio anafika kwenye nyumba nyingine. Kwa hiyo ni ushahidi wa kwamba hakuna uhusiano. Kuyatoa yale maji. Kubalika. Wa ana Malik radhiyallahu ta'ala anhu anna nabiy sallallahu alayhi wasallam walimuslim fabalagha dhalika nabiy Allah, taarifa zile zikamfikia Mtume. Maswahaba wanasema kwamba oh, jambo hili halina shida, kama ingekuwa na tatizo basi ingeshuka aya. Falam yanhana an, bado hakutukataza. Tukataza. Kwa hiyo inapokuwa kuna, kwa hiyo ni njia ya family planning, kama inakuwa kuna sababu hizo za kupanga, basi inaweza ikatumika. Kumwomba Mwenyezi Mungu, basi inaweza ikatumika kuliko njia nyingine ambazo zinaweza kuwa na madhara haya au yale. Hadithi ya mwisho ni hadithi ya Anas bin Malik kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kana yatufu ala nisaihi, kwamba alikuwa akiwazungukia wakeze wote Bi ghuslin wahidin, kwa josho moja tu. Akhrajahu Bukhari na Muslim wamepokea. Hadithi hiyo inaonyesha tofauti iliyopo baina yetu na yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba ni binadamu kama sisi, lakini si kama sisi. Ni mtu kweli, lakini si kama sisi. Huoni kama ni ushirikina na hivi? Hadithi si na yeye alikuwa na wake 9. Sikwambii sasa ambapo sio tu malalamiko ya nguvu za kiume yako mtaani mpaka bungeni. Wabunge wanawake wanalalamika, na nyinyi hayo mmeyasikia kwa masikio yenu. Sasa na kile ni chombo cha kutunga sheria, ingelikuwa ni maneno tu angelitakiwa kuthibitisha, vinginevyo apewe adhabu. Hayo ndiyo hali iliyopo sasa. Maanake sisi wala si wa kuzungumzwa kabisa, sisi wala si wa kuzungumzwa kabisa. Miaka 40, 50, 100 iliyopita waliokuwa kule, watu waliokuwa kila vyakula vizuri na hali ya hewa nzuri, hakuna pollution, hakuna nini, bado hili hawakuliweza. Mtu kukutana na wanawake 9 kwa mara moja, unatoka kwa huyu unaingia nyumba ile, unaingia nyumba ile, wake 9. Nguvu hizo hakuna. Ongezea kwa Mtume swalla sallam, ulaji wake ulikuwa ni ulaji wa kubabaisha. Wenyewe anasema familia yake haijapata kushiba hata siku moja, ni chakula cha kudakadaka hivi na kubabaisha babaisha. Kweli kweli ni basharun la kalbashar kama walivyosema, wala si ushirikina. Dalili ni hii, tukupe wake 9 utaweza, ili kuthibitisha kuwa wewe wafanana naye. Wacha hayo mengine ya kwamba jamani, tulinganisheni safu, kwa sababu mimi ninakuoneni hapa niliposimama naangalia huku, lakini wa nyuma ninamuona. Ile hadithi ya Bi Aisha kwamba Mtume amesimama, ulilala, lakini unainuka kwenda kusali hukutawadha. Sema mimi kinacholala ni macho, moyo wangu haulali. Mimi maisha yangu ninapolala, kinacholala ni macho. Wala yanamu qalbi, na ili mtu alale moyo wake ulale. Na ndio maana inapokuwa kuna shida fulani ya kiafya, daktari anakupa dawa za kuhakikisha unapata usingizi. Kumbe kinacholala ni moyo, si macho. Na kweli ukifumba macho hivi tu, labda kuna jambo la kusumbua, ukiamka bado mwili uko vile vile, uchovu, yani hauja renew ule mwili, haujaja upya. Lakini ukilala ukapoteza, ukawa hujui anayeingia wala anayetoka, ukiamka unajikuta uko mpya. Haya, hii nafasi yako Sheikh Hussein.
Kuna swali ambalo katika hii dua ya kuianza ndoa au kama billahi minash shaitani, watu katika dua hii dua ikatokea mmeghafilika kwamba hii dua inatakiwa isomwe kabla ya kwenye maandalizi, ikatokea mmeghafilika hamkuisoma kwa kufanya nani, Tendo
Mkakumbuka mkiwa kwenye tendo au baada?
kwenye tendo lakini wote wawili wamejikumbusha kusoma dua ya kuunganisha swala.
Mbona Muhammad Kasim unapinga? Unapinga nini?
Au la, mara ya kwanza mmefanya.
Sijapinga kwa sababu huyo kama ulivyosema jana kwamba katika vikao anatolewa. Kwa hiyo sasa.
Haya, Muhammad Kasim anasema swali lako limekufa natural death kwa sababu wewe huna sifa za kuuliza. Haya, mpaka hapo utakapokidhi vigezo. Al-Fatiha.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Rabbana zidna ilma warzuqna fahma. Rabbana zidna ilma warzuqna fahma. Allahumma dhakkirna minhu ma nasina wa 'allimna minhu ma jahilna fahimna bima qara'na. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi.